Basi makofi tu kwenye sherehe nzima, makofi na vigelegele. Kwa heshima na taazima tunaelekea kwenye kipengele cha wosia. Yeah. Ningependa niwalete wazazi ambao watakuja kutoa wosia. Tuanze na upande wa bibi harusi. Bibi harusi ambaye mzazi ambaye ameandaliwa kuja kutoa wosia upande kwa maharusi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi. Maharusi wetu wamependeza. Asante sana. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa wosia kwa ajili ya watoto wangu. Nafikiri wosia tumeshaongea sana, tumeongea sana nyumbani, tumeongea siku ya send off. Leo tunahitimisha kwenu, lakini hatutachoka, tutaendelea kuwapa wosia, maana ni ahadi yetu sisi wazazi ili tuweze kuendelea kuwalea. Mimi kama mzazi wa Veronica mwanangu, nafikiri nimeshakuhusia mambo mengi sana. Leo hii nimesimama kuwatakia baraka njema katika maisha yenu. Nendeni mkaishi kwa amani. Mungu awabariki zaidi na zaidi, mkafanikiwe katika yote. Amen.
Wapi shangwe na vigelegele? Baba karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wageni waalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kuwapongeza watoto wangu. Kwa kweli tuseme kwamba tunawapenda. Hatutaongea mambo mengi. Hawa vijana wetu, bahati nzuri sisi ni wazazi wa kiroho na kimwili. Tumeongea maneno mengi sana, tumewashauri. Sasa hatutakuwa na maneno mengi, lakini jambo la mwisho na la kwanza, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwenu, bali yatafakarini maneno haya yaliyoandikwa katika kitabu hicho mchana na usiku, ndipo mtakapofanikiwa na ndipo mtakapostawi. Siku zote niwaambie kitu kimoja, ndoa haijengwi katika vitu. Ndoa inajengwa katika misingi ya imani na upendo na uvumilivu. Vitu vingi duniani mtavipata, sisi tumeshaachilia baraka kwenu, lakini msijenge misingi ya ndoa yenu katika vitu mtakavyovipata.